Kama kawaida mwanangu.
Unazungumziaje wananchi?
Wananchi kwa sasa na performance nzuri, nadhani wote tunaona na mpira wanacheza tunaona. So far walikuwa na haki ya kila kitu na Ihefu ni kitu cha mchezo, kwa hiyo big up, wanafanya vizuri wananchi.
Kasi yao unaiona kabisa ya kwenda kuchukua ubingwa wananchi?
So far wana haki ya kutetea ubingwa wao na hata mimi naona mbio za ubingwa wao kwa Simba. Sisi kama mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla tujipange hata msimu ujao, japokuwa hatusemi ligi imeisha, lakini no, sioni sababu za kufanya Yanga kosa ubingwa msimu huu.
Lakini mbona mapema?
Ni kweli mapema mno, lakini tukiangalia kasi ya Simba, tukiangalia kasi ya mpinzani, unaona sasa ni vitu viwili tofauti. Mpinzani sasa amekuja juu na anafanya vizuri. So far ni hata katetea ubingwa wake.
Sawa. Yanga wameshinda bao 5 mbele ya Ihefu ambao huwa wanawasumbua kwenye mzunguko wa kwanza wakiwa kwenye ardhi yao. Ulitegemea hii dozi ya bao 5?
Ukweli sikufikiria hivyo na nikatarajia mechi mchezo kuwa mgumu, lakini kutokana na performance ya Yanga imekuwa mzuri msimu huu. So far ni matokeo, umecheza vizuri, umepata matokeo.
Mchezaji gani wa Yanga leo kwa kufurahisha?
Mimi yote kwa yote, mimi mwanangu timu Jobu na mimi mwanangu mimi ni Jobu, kwa hiyo ndio mwanangu wa mtaani, so amefanya vizuri, amecheza vizuri, big up sana.
Kwa hiyo Simba mmerejea hapa. Kwa hii kasi ya Yanga, mtaweza nyinyi kufanya mambo hapa?
Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Simba na Yanga hizi ni dabi na timu kubwa ya Tanzania. So far mechi ya Simba na Yanga izungumziwi midomoni, ni uwanjani utaonekana. Kwa hiyo sitegemea Yanga mchezo kuwa rahisi hivyo. Na sisi kama Simba tutajipanga, yaweza tukalipa kisasi hicho.
Unategemea Azam atamfunga Yanga?
So far kimpira inawezekana, japokuwa hatuwezi jua Azam amejipanga vipi, so siwezi kumwongelea Azam. Yeah.
Mzungumzaje Gwede?
Gwede ni bado sana, itakuwa kwenye ligi ya Tanzania, apambane, bado hajaonyesha chochote. Kwa hiyo Gwede bado sana, bado sana.
Gwede bado?
Bado sana, bado sana. Gwede hamna, bado sana. Itakuwa pambane sana.
Fredi?
Fredi na Gwede so far siwezi kumwongelea Fredi kulingana na Fredi wote ni shida ya Tanzania tuwasajili wachezaji kimiemko na Fredi kama Fredi kiukweli mimi kama mwana Simba bado hanipi kile kitu ambacho nastahili kupata kama shabiki.
Umemsikia mtani?
Hayo ni maoni yake. Maoni yake Gwede bado, lakini kwangu mimi naona Gwede ni mchezaji mzuri na tumeona leo kapata nafasi kama tatu kashindwa kuzitumia, lakini Gwede hela yetu ishalipa, katupeleka katika robo finali. Kwa hiyo hela yetu isharudi.
Amemdai.
Hatumdai Gwede. Gwede katupeleka robo finali, zile goli tatu yeye kaongeza goli moja zimekuwa nne, katupeleka robo finali, hela yetu isharudi.
Hizi tano hizi ni mfumo ama ni kwa sababu ya mtu mjeuri?
Mtu akiwa jeuri siku zote inabidi apewe dozi nyingi. Maana huyu kipindi cha nyuma alikuwa anaongea ongea sana. Kwa hiyo na wasifu wachezaji wangu wamepambana. Kipindi cha kwanza tumepata magoli mawili, kipindi cha pili tumepata magoli matatu. Tuna alama mpaka dakika hii tuna alama 46. Tuna alama 49 na hisi mpaka sasa hivi tuna alama 49. Tunaangalia mechi ijayo na Geita Alhamisi hapa hapa. Akija na yeye akipambana vizuri tukapata alama tatu, tunaangalia mechi ijayo ya mbele na Azam ambayo ni tarehe 17.
Kwa hiyo rasmi unaweza kumwambia mtani asahau ubingwa?
Simba ubingwa kwa sasa hivi asahau tena, kwa sababu mpaka dakika hii yeye akitoa tatu mimi naweka zinakuwa 10 vile vile. Akitoa tatu mimi naweka zinakuwa 10 vile vile. Kwa hiyo namwambia ndugu yangu Ahmed Ally, nakutana naye sana katika nyumba za ibada. Simba ubingwa tena asahau na Azam wagombanie nafasi ya pili. Yaani Simba na Azam wagombanie nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza Yanga kashaikamata pale, hawezi kushuka tena. Na mimi nawaambia wachezaji wangu kama katika klipu zangu ninazohojiwa na uaga nawaambiaga siku zote. Katika mpira neno kisasi hakuna. Nadhani kama hivi umeona wametulia, wamewaheshimu Ihefu, tumeweza kupata magoli 5 na alama 3.
Shukrani.
Asante.